Hayo ndiyo matatizo yetu ya msingi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, badala ya kufumua mapendekezo ya Tume ya Katiba, pendekezo langu ni kwamba tuweze kuyakubali mapendekezo ya Tume ya Katiba na tujenge sasa misingi mizuri ya uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ndiyo katiba mama. Kwa hiyo hiyo ndiyo katiba itakayojenga misingi ya uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana na tatizo hili, swala sio kwamba tukiongeza serikali patakuwa na matatizo. Kukabiliana na matatizo haya, tupambane na mafisadi, tupambane na mabadhirifu wanaotuletea muundo wa serikali mbili, wana ajenda nyingine. Tusishughulikie matatizo ya kweli ya matumizi ya fedha za umma, matatizo ya kweli ya kutokuwa na nidhamu katika bajeti zetu. Kazi yetu kama bunge maalum, tujenge misingi mizuri ya matumizi ya fedha za umma, tujenge misingi mizuri ya bajeti ili serikali zote ziweze kuwajibika vizuri, na tutakuwa na fedha za kutosha kuendesha serikali ya shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, inatisha misamaha holela ya kodi. Ndiyo tatizo hilo linalotupa matatizo kwenye bajeti zetu. Mamlaka ya kodi inaonyesha mwaka 2010 2011 trilioni 1 bilioni 800 misamaha ya kodi, zaidi ya fedha zilizotumiwa katika mambo ya muungano.
Mheshimiwa Profesa, muda wako tayari.
Muda wangu tayari.
Kipengele ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa hiyo maliza.
nakushukuru sana na waomba wajumbe wa bunge maalum bila kujali vyama vyetu tuweze kuenzi mapendekezo ya wananchi wa Tanzania kama yalivyoletwa hapa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na tukubaliane na msingi mkuu wa mapendekezo hayo ambayo ni serikali ya shirikisho yenye serikali tatu, mfumo wa shirikisho wenye serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na kushukuru pia kwa kuliendesha bunge hili vizuri. Asanteni sana.
Waheshimiwa, tutulie. Waheshimiwa wabunge, muda ambao unahitajika ambao ni dakika 90 kwa ajili ya kamati inayofuata ya 11 kwa kweli sasa haupo, kwa sababu unakiuka hata ile nusu saa ambayo nikiongeza bado hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 14 namuomba Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, kwa sababu shughuli hazijaisha, sina uwezo tu wa kusitisha, ila kwa hoja ambayo nitaomba muiamue. Mheshimiwa, kanuni ile ya 14 pale 14 14
7. Mheshimiwa Mwenyekiti,
4 14 4.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa muda uliobaki hauwezi kuliwezesha bunge lako kukamilisha shughuli zilizobaki, na kwa kuwa pia muda wa kumaliza shughuli zetu za leo bado, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako kwa mujibu wa kanuni ya 14 fasili ya 4 pamoja na fasili ya 7 kwamba bunge lako lisitishe shughuli za leo mpaka hapo kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.